Haleluya. Watasema, maana ukibarikiwa lazima wajionee. Na kwa hivyo ukitembea na Bwana ni vema waambie nipige picha, hata ikiwa ni video, chukua video, maana hivi karibuni aliyenichagua, maana yeye si Athumani, atatenda jambo, atatenda lililo kuu na wengi watajionea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Impartation of God blessing. Haleluya. Ni vema mtu wa Mungu ukajue kama jinsi maandiko inavyosema katika mstari wa pili, nami nitafanya agano kati ya mimi na wewe, nami nitakuzidisha sana. Yeah. Haleluya. Bwana ndiye anasema kwa sababu atafanya agano na wewe, atafanya agano lake kati yake na wewe, mimi na wewe, nami nitakuzidisha sana, nitakupanua sana, nitakuongeza sana, nitatenda makuu sana ndani ya maisha yako. Watu watakuwa wanauliza, ikiwa ni kuajiriwa, watakuwa naona kuna mema Bwana ametenda, maana Bwana atazidi kuzidisha kwa sababu amefanya agano. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na hapo ndipo jina litapanuliwa. Haleluya. Ukiangalia na ukiteremka na maandiko utapata Abrahamu alikuwa anaitwa Abraham, lakini wakati Bwana alipomwambia hivyo akaanguka kifudifudi. Mungu akamwambia akasema, mimi agano langu nimefanya nawe, nawe utakuwa baba wa mataifa mengi. Haleluya. Mstari wa 5, Bwana akasema, wala jina lako hutaitwa tena Abraham, lakini jina lako utaitwa Ibrahimu. Wakati Mungu amefanya agano na wewe, ni vema ukajue, maana utakuwa unatembea, you will be walking with the covenant of increasement and multiplication. You shall be multiplied, you shall increase. Hallelujah. When you are walking with God, hallelujah, you are walking with a covenant of increasement and multiplication, and you shall multiply, you shall be increased in Jesus' name.
Amen.
Hallelujah. This church, member, disciple will increase in Jesus' name.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema hutakuwa unaitwa hako kajina watu wanakuita kanaondolewa. Kajina hako watu wanakuita kwa sababu ya masumbuko, kwa sababu ya mambo ambayo unayopitia, kanaondolewa na wewe utakuwa unaitwa mbarikiwa wa Bwana.
Amen.
Hallelujah. Abraham aliambiwa kwa sababu ya kutembea na Bwana, walking with God. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Akaambiwa hutakuwa unaitwa Abraham, utakuwa unaitwa Ibrahimu. Jina likapanuka, akaongezeka, akazidishwa. Maana wakati wote tunatembea na Bwana, tunatembea na agano la kuongezwa na kuzidishwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kupanuka utapanuka, haijalishi ni wakati gani wamekaa kikao wakipanga jinsi, utapanuka. Haijalishi ni waganga kutoka wapi watapanga jinsi, hautapanuka, utapanuka by force.
By faith.
By fire.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Utapanuka. Haijalishi walifanya nini, haijalishi wametengeneza madhabahu ya aina gani, haijalishi wametoa kitu gani. Kuna damu moja ikamwagwa ili kwamba tuwe wa kuongezwa na kuzidishwa na Baba. Haleluya. Kwa hivyo nimekuja ili kuambie, usiruhusu uhusiano wako, urafiki wako na Bwana, wa kutembea na Bwana uharibiwe na chochote. Endelea kutembea na Bwana, hata ikiwa atasema nini, endelea kutembea na yeye, maana atatenda yaliyo makuu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. Impartation blessing. This is the blessing that bring, that release and a blessing in your life. And if you're walking with God, you will get this impartation. Hallelujah. Of God blessing. Hallelujah. Benefit number 2. Mafanikio katika kazi yako. Prosperity in your work. Prosperity in your work. Kazi ile unafanya itafanikiwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Hata hiyo amesema nini? Kazi ya mkono wako itafanikiwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu unatembea na ule ajuae jinsi ya kufanya makuu.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unajua leo kuna watu ambao huenda kutafuta kamuti
ili kwamba kazi yao inawiri. Lakini